Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Ni mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League. Wananchi wanacheza kesho dhidi ya Singida Fountain Gate katika dimba la CCM kule Kirumba jijini Mwanza. Baada ya sakata la Fiston Kalala Mayele kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakiamini Fiston amekosa kuwaheshimu Young Africans ambao walimweka mjini. Mchezaji wa Young Africans, waziri wa kumwaga maji Joyce Lomalisa, kupitia mtandao wake wa Instagram ameweza kuweka ujumbe ambao ni ishara kwamba anamtumia Fiston Kalala Mayele. Amesema, when you talk much you answer much, when you talk little you answer little as well, when you keep quiet you will answer nothing, what have you learned? Akimaanisha ya kwamba ukiongea sana utajibu sana, ukiongea kidogo kwa kiasi basi utajibu kwa kiasi, na utakapokaa kimya hakuna utakachojibu. Umejifunza nini? Huu ni ujumbe ambao mashabiki wa Young Africans wameshuka kwenye comment section na wakiwa wanaupeleka moja kwa moja kwa Fiston Kalala Mayele. Ip Medics akasema Mayele huyo anaongea sana, it's better to keep quiet. Quiet is best answer, better to keep quiet. Mwambie ukweli huyo yule anazingua kinoma, bora wewe tulikutoa ushakuwa star huko majuu. Yani Mayele tumemtoa Kongo, mapolini anatutukana ise, mashallah. Ndio hivyo basi. Kwa hiyo baada hiki alichokisema Joyce Lomalisa Mutambala kupitia mtandao wake wa Instagram page, ambayo imekuwa ni ishara na ujumbe murua kabisa kwa mashabiki wa Young Africans wakiudedicate kwa Fiston Kalala Mayele kwamba alipaswa kutokukaa kuongea chochote, angepaswa kukaa kimya kwa sababu hakuna ambacho angepungukiwa kama angeamua kunyamaza na maisha mengine yaendelee. Nini maoni yako kuhusu hiki alichokisema Joyce Lomalisa Mutambala wakimuita waziri wa maji, nyota kwenye kikosi cha Young Africans akiwa anacheza furubeki namba 3? Joyce Lomalisa tangu ajiunge na Young Africans amekuwa na mafanikio makubwa, kwa maana wamefanikiwa kucheza na Young Africans hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa na kikosi cha Young Africans, wamecheza robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mafanikio makubwa ambayo ameyavuna toka aje Tanzania, na akiwa na kikosi cha Young Africans basi ameandika historia kubwa, licha tetesi zinazomhusisha kwamba mwisho wa msimu huu Joyce Lomalisa anaondoka ndani ya kikosi cha wananchi, licha kuwa bado ni kipenzi cha mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Tuandikia maoni yako chini ya comment section. Asante na bye bye.